Tunaposema viongozi wa kiroho kuna maana kubwa sana. Na niseme hivi, viongozi wa kiroho wako aina mbili. Kuna viongozi wa kiroho wa upande wa giza ambao ni waganga na wachawi, lakini pia kuna viongozi wa kiroho wa upande wa nuru ambao ndio wachungaji. Kuna viongozi mashehe, maimamu, ambao mapadri, ambao wako upande wa Mungu. Tunaposema viongozi wa kiroho upande wa nuru ni watumishi wa Mungu, kama tulivyokuja leo hapa kumwombea mama. Sasa nchi yetu ni nchi iliyobarikiwa na mama ameiongoza sasa kwa miaka kama minne ambayo tunaenda kuimaliza, na minne na kitu. Na miaka yote hiyo tumeona Mungu amempa hekima kuliongoza taifa. Mungu amempa hekima na ufahamu wa hali ya juu katika kuliongoza taifa letu. Sasa hatuna budi kumwombea, kwa sababu bila nguvu ya kiroho hataweza. Ili aendelee kuongezeka, tunahitaji kumwombea. Maandiko yanasema kadri ya siku zako zinavyoongezeka na nguvu zako zikaongezeka. Sasa leo tumemwombea sawa sawa na miaka yake ilivyoongezeka, nguvu zake zikaongezeke, hekima yake ikaongezeke, na taifa letu likawe na amani. Hilo ni jambo la baraka. Wito wangu ni Watanzania wote tuwe na, cha kwanza tuone thamani ya amani kuliko kitu chochote. Amani ni kitu cha thamani kuliko fedha, kuliko dhahabu, kuliko jumba lolote. Amani ikikosekana, tumeona nchi zingine leo nyumba zote zimesambaratika, hazipo tena kwa sababu ya kukosa amani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kupiga kura, anayepigiwa kura, anayepiga kampeni, cha kwanza alinde ni amani. Tukiweka amani mbele, taifa letu litakuwa na amani.